Karibu tena zaidi kwenye sehemu yetu ya Himizo siku ya Ijumaa ya leo, tunapomtukuza Bwana. Ametulinda, ametuhifadhi wiki nzima, amekuwa Mungu mwaminifu, na hivyo basi twamshukuru. Naam, niruhusu basi tuendende katika himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, na hii leo basi niruhusu tuweze kuingia katika kitabu cha Marko au ukipenda Mark. Marko inasema Mark, Marko mtakatifu ni sawa. Kwa hivyo kitabu cha Mark sura yake ni ya 4 mstari wake tusome 36 hadi mstari wake wa 39, 36 to verse 39. Kitabu cha Marko sura 4 kuanzia mstari wa 36. Of course tuongea kuhusiana na Yesu akiamuru dhoruba itulie. Naam, na nataka tujifunze kwa kindani pale. Naam, maandiko yanasema vipi? Mstari wa 36. Basi wakauacha ule umati. Ukitaka kuelewa vizuri unaweza anzia 35, unapata kwamba ni siku Yesu. Niruhusu tuanzie 35 basi ndio pate pale vizuri, usibaki nyuma. Naam, jioni siku hiyo hiyo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, tuvuke ziwa twende ng'ambo. Basi wakauacha ule umati wa watu, wakamchukua Yesu katika mashua alimokuwa. Palikuwapo pia mashua nyingine hapo. Basi dhoruba kali ikaanza kuvuma, mawimbi yakaipiga ile mashua hata ikaanza kujaa maji. Yesu alikuwa sehemu ya nyuma ya mashua amelala juu ya mto. Basi wanafunzi wakamwamsha na kumwambia, Mwalimu, je, hujali kwamba sisi tunaangamia? Naam, katika mstari wa 39 niruhusu nimalizie. Basi akaamka akaukemea ule upepo na akayaamrisha mawimbi ya ziwa, kimya, tulia. Hapo upepo ukakoma, kukawa shwari kabisa. Naam, naposoma pale unapata kwamba wanafunzi wametoka kwenye ziwa, wako na Yesu, wakaenda kwenye mashua moja, kulikuwa na nyingine, lakini wakaamua kusafiri pamoja na Yesu. Wakiwa kwenye mashua wako sawa, wanaenda kwa pamoja. Lakini kilichofanyika pale ni kwamba wakifika pale katikati kukatokea mawimbi. Na kulipotokea mawimbi mpaka wanafika mahali wanashindwa. Kuna kitu ambacho labda wengi wa tunatazamia, tunatarajia katika maisha kwamba kwa sababu nimeokoka, kwa sababu niko na Yesu, niruhusu niseme hivyo kwamba kwa sababu niko na Yesu, kwa sababu nimeokoka, basi kuna vitu haifai nipitie. Kwa sababu mimi ni mlokole, kwa sababu mimi huenda kanisani, haifai nipitie vitu fulani. Lakini ukiangalia vizuri unapata kutambua kwamba wakati ambapo wako na Yesu, yani wanapatwa na mawimbi, wanapatwa na, lakini wako na Yesu. Ni jambo ambalo basi wengi atarajii kwamba niko na Yesu, natembea na Yesu, najua yeye ni mweza. Ni kwa mfano niwe na mtu ambaye ni one of the richest people let's say in Kenya, alafu niko na yeye, alafu sikie niko na madeni, ati mtu anakuja kunidai pesa, sina pesa ya kumlipa. Ha, nataka kununua kitu sina pesa. Unajua kuna siku hizi watu wanasema sina hard cash, niko na pesa, soft money. Kwa hiyo basi labda ni pahala ambapo nahitaji soft money, ni hard cash I mean, na saa hizo sina. Anyway, hiyo ni tofauti. Lakini nikija hapa ambapo niko na Yesu, muumba mbingu na nchi, muweza wa yote, aliumba hata hiyo maji, aliumba ziwa, alitengeneza kila kitu. Alisema let there be, let there be, na kukawa. Alafu ndio huwa hawa tuko na yeye. Alafu ndio mambo yameanza kwenda segemnege, kuna mawimbi yametokea. Na ndiposa walifika mahali, ili ujue kwamba walifika mahali haikuwa expectation yao, wakafika mahali wakaudhika. Ukiangalia tone ambayo ametumia, tone ambayo ametumia kumwongelesha, unajua wakasema hivi naam, katika mstari wa 38, Yesu alikuwa sehemu ya nyuma ya mashua amelala juu ya mto. Basi wanafunzi wakamwamsha, naam, wakamwambia, Mwalimu, je, hujali kwamba sisi tunaangamia? Na expect hivi, mtu akiwa na shida aenda amwambie, mwalimu, kuna tatizo fulani, sio kuja utusaidie, tunaomba utusaidie. Lakini wanaenda pale kuonyesha kwamba tuko na haki, tuko na Yesu, hatufai kupitia haya. Kwa hivyo naomba wewe nawe hujali kwamba tunaangamia. Kwa mfano, mtoto wako atokee kula na kukwambia, mami, kwani ufikiri kwa hujali kwamba niko na njaa? Ni kuonyesha kwamba kuna kuudhika fulani. Anaona ni kama maybe umepotelea kwa mtandao, umepotelea, hutaki kumshughulikia. Daddy, hujali kwamba nimefukuzwa school fees shuleni, Ukiona nasema hivyo kuna kitu, kuna kauchungu fulani. Kwa hivyo nikiangalia vile wanafunzi hao waliongea, ni kwamba tuko na Yesu, mbona tupitie haya? Na ndiposa asubuhi ya leo nataka kuzungumza nawe, wewe ambaye unasema kwamba mimi nimeokoka, mbona niyapitie haya yote? Mimi kwanza, mimi kujitolea kanisani, mimi kwa kutoa tithe, mimi ni faithful, mimi ndio panguza viti kanisani, mimi ndio hakikisha kwamba kanisa limejiandaa. Why am I going through what I'm going through?
Naongea na wewe ambao una malalamishi mengi, unasema kwamba in fact niliuza gari langu, niliuza shamba, nilifanya hivi, nikasupport kazi ya Mungu alipokuwa ananunua shamba la kanisa. In fact mahali kanisa lipo mimi ndio nilipeana. Yaani kuna vitu vingi unaangalia, unasema unaona ile pulpit, unaona ile gate, unaona whatever that the church has, unajiambia moyoni kwamba mimi Mungu liniguza nikafanya hivi, lakini why am I going through this? Baada ya kufanya haya yote, mbona nipoteze mme wangu? Mbona nipoteze babangu ambaye basi amekuwa sole breadwinner? Mbona nifike mahali nimepoteza kazi? Mbona nifike mahali nipitia haya ambayo napitia, ili hali nimejitolea kwa kazi ya Mungu? Kwa sababu you don't expect that when you have the author of everything. You don't expect that to happen. Babako akuwe ndio yule ambaye ametengeneza aina fulani ya magari, kampuni fulani ya magari, ako na magari na wewe huna. Na umefikisha miaka ambayo unajua kuendesha, unatamani gari hakuna, inabidi uende uchukue pale gari kwa loan, wanakudai pesa na babako ana magari. Hapana, unasikia hapana. Kwa hivyo unaanza kujiuliza maswali, why am I going through what I'm going through? Ningependa kusemezana nawe asubuhi ya leo. Hata hao wanafunzi wa Yesu walifika mahali wakaona hapana, hapa ni kama tunachezwa. Na ndiposa nakwambia kuwa na Yesu ndani mwako hakuzuii dhoruba kutokea. Lakini utamu ni kwamba ukiwa na Yesu hata dhoruba ikija, unajua kwamba kunaye yule ambaye amesema vita si vyangu bali ni vyake, na anaenda kunipigania. Maana walipomwambia alituliza dhoruba. Lako tu, licha kwamba uko offended, licha kwamba unasikia uchungu, licha kwamba unajiuliza maswali mengi, mwendee tu Yesu. Kuna uwezekano na maswali mengi asubuhi ya leo kuhusiana na ndoa yako, kuhusiana na huduma. Unasema, Mungu, mbona uliruhusu nianzishe kanisa hili ambapo umefika mahali ambapo kimeumana, mambo yamekuwa magumu? Nakwambia kwamba usikasirike, usikate tamaa, usifike mahali ukaanza kumlaumu Mungu. Jua kwamba yu pamoja nawe. Amesema kwamba hata kule kokote kule utakapoenda, I will never leave you nor forsake you. Hatawahi kukuacha. Kwa hivyo yu pamoja nawe. Hivyo basi usikate tamaa. Huenda labda umefeiliwa na watu ambao ulithamini sana. Huenda labda umesaidia mtu, mtu amepanda juu, amefika mahali amekuwa kupiga vita. Usikate tamaa. Mungu yu pamoja nawe. Mpaka unaanza kujiuliza, nimeokoka cha ukweli? Unaweza jiuliza maswali, lakini jua kwamba kunaye Mungu ambaye anakujali. Hivyo basi hamna sababu ya kuwekata tamaa, mtumainie tu. Hawa walifika mahali kando na kuudhika, kando na tona ambayo walitumia. Hata nafikiria Yesu alipoona vile aliongea, hakutaka kuuliza maswali kwa sababu alikuwa ameudhika, akawaelewa na akaenda akatekeleza kile ambacho alikuwa atekeleze, na halikatulia. Hata kama wanakuongelesha vile wanakuongelesha, wana hasira za kwao, waelewe tu na mwamini Mungu, enenda kwake Mungu na atakusaidia, atakuwezesha kwa hali zote. Kwa hivyo zidi kumtumainia na atakutenda mema kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kwako wewe ambaye unajiuliza maswali, usiendelee kujiuliza maswali, mtumainie tu Mungu. Elekeza moyo wako kwake Mungu, mtumainie Mungu kikamilifu na atakutenda wema. Amen. Mungu akutende wema. Tuendeleze zaidi juma lijalo. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Tupatane tena wakati ujao panapo majaliwa. God bless you. Usikate tamaa, mtumainie Mungu licha ya maswali uko nayo, mbona, mbona, why, why? Mungu yu pamoja nawe kukupa suluhisho. Bye bye. God bless you.